Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie mambo mbalimbali kuhusu UFO na aliens, wageni kwenye sayari ya Mars. Je, hii picha ya NASA ni ushahidi wa sanamu ya UFO na aliens kwenye sayari ya Mars? Basi karibu ndani ya HMG leo tukimulika sayari ya Mars na aliens pamoja na UFO, na huku tukidunda dunda duniani katika sayari yetu hii pendwa ambayo tunaishi sisi wanadamu. Tutaangazia mambo mengi sana kuhusu aliens na UFO. Karibu ndani ya HMG. Picha ya kile kinachoonekana kama sanamu ya umbo la mwanadamu aliyezikwa kwenye Mars imezua wasiwasi kati ya wanaharakati wa njama za UFO kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Twitter, Facebook na Instagram. Picha hiyo iligunduliwa na wawindaji maarufu wa UFO Scott C. Waring, ambaye alidai picha hiyo inaonyesha kitu. Bwana Waring alidai kipande kimoja cha miamba kilichopigwa na roboti ya NASA kinaonekana kama sura ya kibinadamu isiyoweza kupuuzwa. Mtaalamu wa UFO alisema kuwa haiwezi kuwa bahati mbaya. Mwanzoni nilifikiria ni nini hii, ilikuwa matambara yanayoenda kwenye miamba hii miwili. Walakini nilipoangalia kidogo hii sehemu niligundua kwamba ni miguu ya kiumbe. Kama unavyoona hapa kuna kichwa, hapa kuna nyuma na mabega, hapa ni mbele na huu ni mguu. Watu kadhaa wamekubaliana na uchambuzi huu wa ajabu wa mwamba. Ni ngumu sana kuamini kutokana na ukubwa wa picha hiyo, lakini kitu fulani kinachohusika huonekana kama kipande kidogo cha mwamba kikiwa nje ya ardhi. Mwamba unaonekana kuwa ni mdogo sana na sanamu kamili ya kiumbe kama binadamu huonekana hapo. Je, hii inamaanisha kwamba aliens hata katika sayari ya Mars waliacha ujumbe wao kama ambavyo waliacha hapa duniani? HMG tunakunyambulia mambo mbalimbali kuhusu matukio ya aliens. Tukizama katika anga la dunia, tukiangazia sayari nyekundu na kadhalika, tunaangazia mambo ya UFO na aliens. Wengi hujiuliza, je, hizi picha zimeanza kuonekana kizazi hiki tu au zimewahi kuwepo katika rekodi za huko nyuma katika vizazi vilivyopita? Tunaweza kweli kuikana zana na zaidi ukweli wa msingi kwamba kabla historia haijaanza kuandikwa palikuwa na historia nyingi kubwa kushinda kwetu ambayo imefichwa. Ni historia gani? Ni vipi mtu utaweza kujibu maswali haya pasina kukubali uwepo wa historia nyingine tofauti na hii? Kama utaanza kuzungumzia habari za picha katika sayari ya Mars, basi lazima utaanza na sayari ya dunia ambapo utaangazia mapiramidi ya Misri, Inka huko Peru, Antarctic na kadhalika, bila kusahau huko Mexico, Sudan na Bangkok, Thailand. Ni kipi kilichokuwa kikiwasukuma wanafalsafa wa Kigiriki na watawala Brahmin India huko kuzungumzia uwezekano wa kwenda kuishi kwenye sayari nyingine, hasa Mars, tena miaka mingi iliyopita? Kama hawakuwa na rekodi za kwamba kuna viumbe walitoka hapa duniani kwenda kuishi huko, basi waliwezaje kuzungumza mambo haya? Ni vipi karne 43 zilizopita wanaanga wa China waliweza kuelezea mwezi kwa taarifa ambazo ndio kwanza tunathibitisha leo ama tunazigundua leo? Hivyo utagundua kwamba picha za UFO na aliens katika sayari ya Mars zimewekwa pale makusudi na viumbe waliotutangulia sisi. Ushahidi huo wa kuonekana picha za aliens na UFO katika anga za mbali unaongezeka siku hadi siku kwamba siri zote za sayansi na teknolojia ya leo vilikuwepo, vilifanyika, vikatumika kale kwenye zama zilizosahaulika au kwenye ukurasa uliofuta kwenye historia ama uliofutika kwenye historia ya mwanadamu. Waliweza kufika sayari yeyote itakayo, wakaweka picha zao na ujenzi wao waliziacha huko. Si picha ya UFO tu, hata picha za mapiramidi waweza kuzikuta katika sayari zingine kwa mujibu wa ngano zao. Watu wa Misri, watu wa Sumeria, watu wa Dogoni walioishi Mali, watu wafupi mbilikimu wa Ituri walioishi Zaire, leo demokrasia ya watu wa Kongo, walikuwa na rekodi kuhusiana na nyota Sirius A. Katika lijendi zao ama rekodi zao ama maarifa yao hutaja viumbe mfano wa binadamu kwamba walitoka huko Sirius A na kuja duniani kuleta maarifa, kisha wakasafiri mpaka sayari nyekundu ya Mars. Huko waliacha alama na baadhi ya majengo mfano wa mapiramidi. Majengo hayo yana uwiano mkubwa na haya yaliyopo hapa duniani. Watu hao wameitaja nyota hiyo inayozunguka Sirius A. Nyota hiyo ni nyeupe lakini haionekani. Njia yake ni kama yai. Umbali ilipo Sirius A na njia ya hiyo nyota inayozunguka pia waliijua. Inazunguka kuizunguka nyota hiyo inayong'ara sana ambayo ndio Sirius A kila baada ya miaka 50. Pia nyota hiyo ni nyota nzito mno kabla Kristo, lakini leo sisi ndio tumekuwa na teknolojia ya kuthibitisha hiyo na kuokoteza picha na kuona alama za viumbe huko Mars. Hatukuweza kuiona kwenye teleskopu zetu mpaka mnamo mwaka 1862 na hatukuweza kipindi hicho kuipiga picha mpaka mnamo mwaka 1970.
Nyota hiyo inayoizunguka Sirius A uzito wake ni mkubwa kiasi kwamba mchanga au jiwe dogo unaloweza kuliweka kwenye kijiko kidogo cha chai kutoka kwenye sayari hiyo, kijiwe au mchanga huo ni sawa na tani takribani 20,000 za mchanga au mawe kwenye sayari yetu ya dunia. Kama utalazimika kubeba mchanga kutoka katika nyota ya Sirius A, mchanga kijiko kimoja cha chai ukiuleta hapa duniani ni sawa na tani takribani 20,000 za mchanga. Nguvu zake za mvutano ni kubwa mara milioni 100 ukilinganisha na nguvu za mvutano wa dunia yetu. Jiulize, ni wapi watu hawa katika zama hizo waliweza kufanya utafiti na ugunduzi ambazo ndio kwanza tunathibitisha leo. Walilisi kutoka kwa nani? Mmiliki wa taaluma na teknolojia hiyo ni nani? Na aliishi katika zama zipi? Bila shaka ni hawa aliens ambao walifika huko miaka mingi sana ama maelfu ya miaka huko nyuma. Hivyo michoro ya Mars ama alama za huko ni wazi kwamba aliens walitaka kuacha alama zao kama utambulisho wao kuwa kote wamefika huko ama dunia ni mali yao. Mfano mdogo, mtazamaji wa HMG, tuangazie piramidi na jinsi walivyotuachia somo gumu kulielewa. Kilichofanyika hapa ndicho kilichofanyika katika anga za mbali pia. Mapiramidi ya Mexico yanakwenda kwa jina la Temple of Quetzalcoatl, Pyramid of the Sun na Pyramid of the Moon. Majengo hayo yanawiana kwa vipimo na yale ya Misri, kana kwamba mjenzi wake ni mmoja. Kwenye mapiramidi hayo ya Mexico kuna kitu kinachoitwa Street of the Dead. Tafiti zinatuonyesha kitu kingine cha maajabu kwenye mahusiano kimahesabu baina ya mapiramidi hayo Street of the Dead na mfumo wa jua. Ni kana kwamba mjenzi wake alikuwa anaichora solar system ama mfumo wetu wa jua. Unajua imekuwaje? Fuatilia makala ijayo ndani ya HMG na WhatsApp, utajipatia makala hizo mapema mno kuliko kawaida. Usikose makala ijayo, maajabu ya aliensi.